Alhamdulillah, ni jambo la kushukuru Mungu. Kila nafsi itaonja umauti. Ametangulia, lakini tupo nyuma yake, kwa sababu ukimwona mwenzio ametangulia inabidi na wewe ujiandae pia. Kwa hiyo yeye ametangulia, tupo nyuma yake, hakuna atakayebaki. Kikubwa tu tukumbuke kuswali na kumkumbuka Allah, kwa sababu hujui siku gani, siku yetu ni lini, hujui dakika ngapi, saa ngapi, muda wowote. Kwa hiyo tukumbuke tu kuswali, kwa sababu kila mtu ataonja umauti.
Sasa
Niwe mimi, uwe wewe, awe nani, kila mtu ataonja umauti.
sahihi kabisa,
Kwa kifo kama hivi kinatuumiza, kwa sababu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu wa karibu, ni mtu ambaye tumefanya naye kazi, kafanya kazi na wasanii wengine pia, lakini ni msanii mwenzetu na alipambana na sisi.
sahihi kabisa,
Kwa hiyo Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kila kitu kinachokuwa kinaendelea. Tujifunze tu hilo kwamba kila mtu ataonja umauti.
Sasa kabisa.
Haikwepeki.
Ni nini hasa ambacho kimepelekea mpaka leo hii roho ya ndugu yetu imeondoka na tupo kwa ajili ya kuistiri hapa?
Mimi taarifa kamili sina, ila mimi nimekuja kuhudhuria msiba kwa sababu aliyefariki ni ndugu yangu. Yaani ndugu kimziki, ndugu kwa kila kitu. Kwa mimi nimekuja kuhudhuria msiba sababu hata msiba wa Zuchu sikuwepo, nilikuwa Mwanza. Ningekuwepo ningehudhuria, kwa sababu mimi naamini hata mimi mwenyewe nitakufa tu. Kwa hiyo unapohudhuria kwa wenzio na wao watahudhuria kwako. Usipohudhuria kwa wenzio usije kulalamika. Kwa hiyo hili ni funzo pia, wasanii wajifunze kuhudhuria kwenye misiba ya wenzao, misiba ya watu ambao wanaamini na yeye yupo kwenye safari hiyo hiyo. Kufa ni dakika yote, muda wote, lakini unapohudhuria inakusaidia kwa sababu hata na wao watakaposikia wataguswa, sababu na umekuja.
Sasa
Kwa hiyo imenikuta nikiwa Dar es Salaam, lazima nije kumsindikiza kijana mwenzangu, ndugu yangu, rafiki yangu, ndio maana nipo hapa.
huwa wasanii mnasaidiana vipi kwenye hali za kuumwa kiasi kama mpaka zinatangazwa mitandaoni? Vipi huwa mnasaidiana wenyewe kwa umoja huu kama ambapo huwa mnaonesha ikiwa kwenye sherehe au ikiwa kwenye msiba?
Mimi nadhani kuwe na mfumo mmoja hivi mzuri sana kwa viongozi wetu ambao ni wasanii wenzetu. Umoja upo, lakini kuna kutiliwa mkazo pia, kwa sababu ukiangalia hali za wasanii kwa asilimia kubwa, hata ukisema mchango lazima uwe dhaifu sana, kwa sababu yani kila mtu anapenda kuangalia upande aliopo yeye, lakini si kusaidizana. Ndio maana tunakuta sisi wasanii sasa tunakufa katika mazingira tofauti sana, lakini saa zingine hata mtu unahitaji msaada usipate hata huo msaada ambao tunaotakiwa. Kwa kikubwa tu ni kwamba kuwe na mfumo mzuri tu ambao utakusaidia sisi, hata upande wa BASATA pia, COSOTA, TUMA, wakiweka mfumo mzuri kwa msanii kufariki ama director kufariki ama mtu yote anayehusika kwenye sanaa, mfumo tu yani ile kwamba watawajibika wao katika 1 2 3, itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu wasanii wanapitia mengi sana, wanapitia mengi sana. Si kwa aliyetangulia, hata sisi tuliopo hapa bado tuna wakati mgumu sana.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tunajificha na mengi, na mengi hatuwezi kuyaweka wazi, lakini tunajificha hayo mengi ndio mengi zaidi. Kwa bora tu muda mwingine tukifikia kama mtu anaomba msaada, jamani tusaidieni.
Sawa.
Ukitaka kuchimbua sana mengi tutabidi wewe mwenyewe tu muone huruma hata mhusika, hata kama ni mimi utanionea huruma, lakini chimbueni tu mtaelewa.
Sahihi.
Mimi naomba tu ni kwamba tu wakubwa zetu hapo Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wanafanya kazi nzuri sasa hivi, wanapambana vizuri, wanawajibika vizuri, wakumbuke na hivi vitu pia. Wakikumbuka watukumbuke, ni jambo zuri sana, kwa sababu ndio maana hata mama yetu Samia ametukumbuka. Kuna mikopo ya wasanii na watu maarufu pia, lakini hiyo sisi imetupa nafasi kubwa kwamba mama yupo pamoja na sisi, na sisi tunampongeza mama. Asante sana mama. Nikisema mama namaanisha rais wetu pendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mikopo kwa wasanii ametendea wema.
Sawa sawa.
Sasa ili swala la kwetu sisi la binafsi binafsi hili liwekewe na wenyewe msisitizo, bado tuna mapungufu mengi.
Sawa. H BABA, tumalizie, kuna comment zile kwenye mitandao endapo akipostiwa msanii au mtu maarufu anaumwa asaidiwe mchango.
Wananchi wanaichukulia msanii kwa nini anachangiwa kwenye mastarehe nini? Kipi ambacho wananchi wakitambue kwamba msanii ni binadamu kama binadamu wengine?
Mimi nadhani si kwa msanii tu, mtu yote anapoomba msaada tumsaidie. Si kwa msanii tu, kwa sababu kuumwa hakuna taarifa. Hakuna mtu anayeomba mimi niumwe kesho. Hakuna mtu anayesema mimi nife kesho. Hapana, hakuna mwenye taarifa ya kuumwa, hakuna mwenye taarifa ya kifo. Kwa kikubwa, yoyote, awe mwananchi, awe msanii, awe mtu yoyote, anapoomba msaada tumsaidie na tusaidiane pia. Sio mpaka mtu akishakufa ndo aanze kusema mimi hivi mimi hivi. Hapana, tusaidianeni kabla. Kwa tunaposaidiana kabla ni nzuri zaidi, kwa sababu huu mwezi mzima huu tumepoteza watu wengi. Yani huu mwezi tumepoteza watu wengi wakubwa, tumepoteza Gardner, tumepoteza Zuchu pia na amepoteza na ametangulia, tumempoteza Marus Tonche na ametangulia mbele za haki. Haya, leo tunamsindikiza sasa ndugu yangu tena Director Bola Alfani. Kwa hiyo na mimi najiandaa na safari yangu. Ni safari ya kila mtu. Andaa begi lako, fungasha na nguo zako kabisa, weka mgongoni, dakika yote, muda wote.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.
Poleni sana.
Tuko pamoja.